Naitwa Felix Lawrence Lugeiyamu, Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tuko Kigoma kuanzia tarehe 16 kwa ajili ya kikao cha Bunge la Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na leo tarehe 19 tumepata bahati ya kutembelewa na mkuu wa wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Salum Kani, ambaye ni kaimu mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu.
Katika mazungumzo yetu tumefurahi sana kwamba Kigoma imebadilika. Kigoma ya zamani sio Kigoma ya sasa. Na ameeleza miradi mingi sana ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuielekeza Kigoma.
Hii ni Kigoma. Lakini Mheshimiwa Rais, Kigoma ya leo sio Kigoma ya miaka iliyopita. Kwa wale ambao wanatoka mikoa ya Zanzibar na wale ambao hawajawahi kufika Kigoma, itapendeza ninaowaambia muweke kumbukumbu, mkawaeleze wale mnaowaongoza ama wale mnaoishi nao ama mnaochangana nao kwenye maeneo mbalimbali ya shughuli au maisha ya kawaida kwamba Kigoma ya leo sio ile ambayo ilipita ya miaka 5 iliyopita. Sasa ili kuweka kumbukumbu vizuri katika utawala wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa miaka 3 tu, Mheshimiwa Rais ametuletea hapa fedha, tunajenga kiwanda cha kujengea meli katika Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutokea, ni Kigoma tu. Ametuletea bilioni 322 na anayejenga kiwanda hicho ni kampuni ya Kituruki na tulisha saini mkataba. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 158 kujenga meli ya kisasa, haijawahi kutokea. Na anayejenga hiyo meli ni huyo huyo kampuni ya Kituruki, meli ambayo itabeba Land Cruiser, magari Land Cruiser 64 kwa mara moja, semi trailer 25 kwa mara moja, yani zaidi ya tani 3500 kwenye hiyo meli. Itakwenda Kongo, itakwenda Burundi, itakwenda Zambia.
Nafikiri lengo lake ni kubwa moja tu, kuifungua Kigoma na kubadilisha mawazo ya Watanzania waliofikiri kuishi Kigoma kwamba ni kugumu na sasa wapapende Kigoma. Kwa kufanya hivi itafungua uchumi wa Kigoma, itafungua uchumi wa Watanzania wanaoishi Kigoma, lakini pia inafungua fursa kwa Watanzania wengine kuweza kuja kufanya biashara zao Kigoma. Kigoma ni mkoa wa kipekee ambao unaunganika. Kwa mara nyingi sana vikao vingi huwa vinafanyika mikoa mingine ya karibu, aidha na Dar es Salaam au na Dodoma. Sisi tulisema hapana, tunapaswa kuiunganisha Tanzania. Open University of Tanzania ni chuo pekee ambacho kina vituo bara na visiwani, kila mkoa, na katika hali hiyo kinakuwa na wabunge wawili kutoka katika kila mkoa wa Tanzania hii. Na sasa ni utamaduni wetu wa kuwa tunazunguka katika mikoa yote, na kwa mwaka huu tuliamua kabisa kwa dhati tuweze kuwepo Kigoma. Na tulipokuwa tunakuja njiani tulikuwa na wazo la kwamba Kigoma ni mbaya, lakini tulipofika Kigoma tumepapenda. Binafsi nimepapenda Kigoma na naamini wenzangu wamepapenda Kigoma. Makamu wangu wa rais ameomba baki Kigoma kwa mwaka mzima na kazi zake azifanyie akiwa huku huku, kwa sababu ya hali ya hewa, watu wake walivyo wakarimu, ardhi ilivyo safi, lakini pia hata miundombinu ni mizuri. Sisi tulikuwa tuna mashaka kwamba miundombinu itakuwa ya shida na tulifikiri labda pengine hata umeme hamna, lakini tumeona hali ambayo ni tofauti. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameeleza mambo ya msingi sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuifanyia Kigoma, ikiwepo miradi ya kuweza kuzalisha umeme ambayo kimsingi itaifungua Kigoma zaidi kiuchumi, kwa sababu mnapokuwa na uwezo wa kuzalisha umeme, maana yake uzalishaji unaongezeka, na uzalishaji ukiongezeka umefungua uchumi wa wananchi.
Yangu Matilda Nyenze ni kiongozi mwakilishi kutoka mkoa wa Songwe, ni katibu wa wanafunzi kituo cha Songwe na pia ni katibu wa kamati ya ukimwi na magonjwa yasiyoambukiza Chuo Kikuu Huria. Ambacho naweza kusema kuhusu Chuo Kikuu Huria, kwanza kabisa ni chuo ambacho kinamruhusu mtu yoyote kusoma bila kuharibu shughuli zake za kijamii na za kiuchumi.
Hivyo tunawakaribisha sana katika Chuo Kikuu Huria. Hivyo basi kuna watumishi wa umma ambao wanakosa muda wa kushiriki wala kusoma na kujiendeleza. Hivyo tunawakaribisha sana. Huduma zetu ni nzuri sana wakati wowote na haimfanyi mtu kushindwa kuendelea maendeleo yake kimaisha na kushindwa kuendelea na maendeleo ya kielimu. Lakini pia Chuo Kikuu Huria tuna degree mbalimbali na kozi mbalimbali kuanzia certificate, diploma, degree pamoja na PhD, masters mbalimbali. Tunawakaribisha sana Chuo Kikuu Huria. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kama leo tumekutana wawakilishi wote. Tunapenda kusolve kero za wanafunzi wote kwa wakati na yale mambo ambayo yanakuwa yamekuwa yametuzidi kidogo, tukikutana kama hivi kwa umoja na kwa pamoja, tunahakikisha Chuo Kikuu Huria huduma inakuwa ni affordable kwa mtu yoyote, na ambapo mwanafunzi yoyote yule anaweza kufikia huduma pasipo kupata changamoto yoyote. Zaidi ya yote, tunamshukuru sana Rais wetu wa chuo cha wanafunzi Chuo Kikuu Huria, ni mtu ambaye ameweza kufanya mapinduzi mbalimbali kuwezesha hata wanafunzi ambao wameshindwa kuendelea na masomo kwa changamoto ya kifedha. Kwa mwaka wanalipia wanafunzi ambao ni wengi sana, na tunafanya huduma hii bila kubagua na kuhakikisha wote tunaenda kwa pamoja na kwa umoja. Zaidi ya yote, napenda kuwaambia Watanzania wengi wajiunge Chuo Kikuu Huria. Ndio kuna vyuo mbalimbali ambavyo vipo na wanaweza kupata elimu, lakini the best ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambacho wanaweza kufanya shughuli zao huku wakiwa wanajiendeleza.